Yes, karibu tena mwanafamilia wa chaneli yetu ya Cone Online TV. Leo tupo na kungwi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mapenzi, ni mtaalamu wa masuala ya kitandani. Bila shaka watoto wa 2000 wamekuwa wanasemwa sana ya kwamba hawajui mapenzi, hawajui mambo ya kitandani. Leo tupo na kungwi. Dada, mambo vipi?
Poa, mambo.
Salama kabisa. Leo tumekuja tukasema utufundishe baadhi ya mambo, maana wewe ni fundi. Wewe ni kungwi, wewe ni mwalimu. Hebu tuanzie na watoto wa 2000. Unadhani kwa nini watoto wa 2000 wanasemwa sana?
Watoto 2000 wanasema labda katika kusema ni wavivu katika kitandani kufanya mapenzi, aidha wanasema ni wavivu kufanyaje.
Ndio, wanasema ya kwamba yani hata wakifanya mapenzi wanaume zao huwa hawariziki. Yani ina maana wao wakishamaliza basi, na kikubwa wanachotaka wao ni fedha. Sasa hivi wanaume kutokana na comment section wanalalamika, wanasema mabinti wa 2000 imekuwa ni kipengele sana. Labda pengine tunaweza tukawapa somo wa mabinti.
Mimi nadhani ni hivi, wanaume wengi ni wasumbufu. Pia wanaume kinachowaathiri saizi ni tamaa. Mwanaume unaweza ukalala naye hapa akafanya nini, yani hadi akachubuka, yani ukatombana naye mpaka ubao ukachubuka, lakini mwisho wa siku akitoka tu nje, Mwanaidi mambo, umeona, anamtamani mwanaume.
Anamtamani.
Hata ungemkatikia mauno vipi, hawezi kulizika.
Kuna staili ngapi za kufanya mapenzi?
Kuna staili nyingi za kufanya mapenzi.
Unaweza ukatajia labda pengine kwa majina?
Kuna staili nyingi, mbuzi kagoma kwenda, kuna chuma mboga, kuna kifo cha mende, yani unajua staili nyingi nyingi.
Ndio. Ndio.
Yani mimi staili ninazozijua ni nyingi, lakini kuna staili mikasi inaitwa bata kaendaje, unajua hivyo. Staili ni nyingi sana hivyo.
Okay, sawa. Sasa tuzungumzie hapa aina za mashine. Kuna mashine kubwa na kuna mashine ndogo. Unadhani ni mashine, kama mtu ana mashine ndogo, amweke mwanamke wake staili gani ili aweze kuridhika zaidi?
Mapenzi ni utaalamu. Mwanaume hata yani angelikuwa na mboo ndogo kama hiki kidole, yani ni vile tu makubaliano na maliziano na namna jinsi ulivyomwandaa mwenza wako, umeona. Kwa hiyo mapenzi, mimi kwanza napenda mwanaume mwenye mboo ndogo, kwa sababu eti sio mwanaume mwenye mboo kubwa ndo anakufikisha kileleni ndo hapa. Yaani hata mwanaume mwenye mboo ndogo anaweza kukufikisha kileleni vile vile, sio lazima mwanaume mwenye mboo kubwa yeah. Kwa hiyo mimi nadhani ni kumwandaa vizuri, ujue nini anapenda kwenye mapenzi, au labda mnavo seksi anataka afanyiwe nini ili aweze kukojoa kwa haraka hivyo.
Okay. Kwa hiyo kumbe mwanamke kuridhika si kwa ukubwa wa mashine.
Ndiyo, hicho kitu mimi nakataa, kwa sababu mwanaume mwingine anaweza akawa na mboo kubwa kutomba hajui, lakini mwingine akawa na mboo ndogo kutomba anafanya nini?
Anajua vizuri.
Anajua kitu kama hicho.
Kwa hiyo sasa, wale wenye maumbile madogo tubaki nayo ili tutafute size zetu waweze kuendelea kuenjoy.
Hapana, wao unahisi katika kuseksi labda mwanamke analizika ikiwa anafanyiwa nini?
Labda mimi nilidhani ukubwa wa mashine.
Hapana, mwanamke kwanza anapokuwa wana seksi, yani si nimekosea kidogo, mwanamke au mwanaume wanapokuwa wanafanya mapenzi, mimi najua kabisa mwanamke ana kisimi. Ile mboo inavyogusa kwenye kisimi ndio mwanamke anajisikia raha, ndivyo anakojoa kwa haraka.
Anajisikia kwa haraka.
Ndio maana narudia tena, mwanaume hata angekuwa ana nini, ana mboo kama hiki kidole, ana uwezo kabisa kumridhisha mwanamke wake vizuri kabisa.
Mwanamke wake.
Ni hivyo tu, watu washajiwekea utaratibu. Mwanaume ana mboo ndogo, napenda mwanaume mwenye mboo kubwa, hivyo tu.
Okay. Leo unaweza ukaenda ukatueleza, ukatuonesha style kwa vitendo.
Naweza.
Utatuonesha style ngapi?
Hata tatu hata mbili hivyo.
Tupe bonus tuoneshe 5, sawa? Lakini kabla hatujaonesha watazamaji hizo style ambazo namna gani mwanamke anaweza akakaa ili kufika kileleni kwa wakati. Kwa sababu ni mwanamke, kwa hiyo angekuwepo mwanamume hapa kidogo labda ingekuwa ni vizuri, lakini kwa sababu wewe ni mwanamke utatuonesha hizo staili 5 ambazo unaweza mwanamke akakaa akafika kileleni kwa wakati. Umesema kuna kuchuma mboga, mbuzi kagoma, bata anaendaje na kadhalika. Mwanafamilia wa Cone Online TV, tuachie comment kupitia comment section. Jina langu naitwa Dox Nyiranda. Na leo nipo na dada nani vile?
Dada Vanessa.
Dada V, dada V. Dada fundi wewe. Wewe ni kabila gani dada?
Mimi Msambaa.
Msambaa.
Yeah.
Haya yote nani alikufundisha?
Mimi nimekulia Tanga kwa mamangu mkubwa kule, lakini unajua ukishakuwa mtu unakuwa mtoto, unakuwa kuna ile staili mwanamke unavunja ungo, lakini unachukuliwa, kuna sehemu unapelekwa huko, utakata mwezi mzima, unafundishwa vitu tofauti tofauti, vitu mbalimbali. Mimi kama mtoto wa kike, kuna muda hujui kujiosha, lazima utaelekezwa kwa sababu nilikuwa sijafika hiyo hatua. Kuna muda hujui hivyo, yani kuna vitu vingi sana unafundishwa.
Ni nini ambacho unahisi ulifundishwa kule utakuja kumfundisha mwanao?
Nikija kupata mtoto wa kike, cha kwanza mwanangu nitamfundisha usafi.
Usafi.
Yeah. Cha kwanza.
Kujitunza mwili.
Kujitunza mwili hivyo. Unajua sisi wanawake kwa siku huwezi ukaoga mara moja, leo nadanganya.
Mwanamke. Sawa.
Labda mwanamke anayeoga mara moja mimi nahisi ni mchafu. Na sio nahisi, huyo ni mchafu.
Mwanamke anatakiwa aoge mara ngapi kwa siku?
Mara tatu.
Mara tatu.
Yeah.
Asubuhi, mchana, jioni.
Jioni hiyo. Kwa sababu gani? Kwa wanawake wembamba ni kawaida kuoga asubuhi, mchana, jioni. Ila kwa mwanamke mnene unaweza kuoga hata mara tano. Wanawake wanene wanatoa sana harufu.
Harufu. Okay. Ni mwanaume gani ambaye unampenda sana? Ukimwangalia tu hivi hisia zinakupanda?
Mimi nampenda mwanaume mwembamba.
Mwembamba.
Mwembamba mrefu.
Awe mweusi.
Awe mweusi kiasi, kama na mweupe sio mweupe sana.
Mweupe sana.
Yeah.
Unadhani kwa nini unawapenda? Wana nini ambacho cha maajabu zaidi?
Na hapana. Mwanaume mwembamba ni rahisi hata kufanya naye tendo. Yaani vile anakuwa ni mwepesi kitandani. Hivyo.
Tofauti.
Lakini pia wanawake nao wanaweza wakawa ni wanene lakini ni wepesi kitandani, hivyo tumetofautiana. Na mwanamke pia anaweza kawa mwembamba lakini kitandani mvivu.
Mvivu.
Yeah.
Okay. Unadhani kwa miaka ambayo tupo mwanamke anatakiwa apate hii elimu ambayo unaifundisha?
Yeah. Kuna kwa sababu hata wale ambao wana nini wanafunga harusi au send off. Kwa maana kabla send off lazima aingie ndani kwanza, wamwazime hata kwa mume wake afanyiwe nini, wamfundishe, nenda kwa mume ufanye hivi, unabidi ufanye hivi, ufanye hivi, hivyo. Wanamfundisha style mbalimbali za mapenzi.
Sasa ukiachana na staili za mapenzi, ni nini ambacho mnafundishwa kule mnavyovunja ungo?
Yaani kule ni kikubwa usafi.
Usafi.
Usafi. Yaani kule wanafundisha ni vitu vingi, nidhamu, usafi, hivyo.
Dunia imekufundisha mangapi katika masuala ya mapenzi?
Katika masuala ya mapenzi siwezi nikamhukumu Mwenyezi Mungu au nikaihukumu dunia.